Leo nimekuletea vitu vitano ambavyo ni lazima uache kujifanyia mwenyewe kama unahitaji kuwa mtu mwenye furaha. Hii ni Bright Swahili, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Kitu cha kwanza ambacho lazima uache kujifanyia mwenyewe ni kutumia muda wako na watu wasio sahihi. Unajua dunia hii na maisha haya ni mafupi sana kama utawapa watu wasio sahihi maisha yako na muda wako. Badala yake wapatie watu walio sahihi na usiwaonyeshe thamani yako, kwa sababu watu wanaoishi pamoja nawe sio wote wanaofurahia mafanikio na kuishi pamoja nawe wakati wa raha, ila ni wale wanaoishi pamoja nawe wakati wa shida ndio watu sahihi. Na namba mbili, acha kujiweka kwenye nafasi ya kukimbia matatizo yako mwenyewe. Haiwezekani kuwa rahisi kiasi hicho, kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa kukwepa makonde yote ya matatizo duniani, lakini tunaweza kutatua matatizo yetu kwa haraka kabisa na kuto kuona maumivu yake wala kuto kuona jinsi yanavyotuangusha kama tusipoyakimbia na kukabiliana nayo, tukajifunza kuchukuliana nayo na kuyatatua mara moja, na hapo ndipo tunavyojifunza kuwa watu wema katika maisha yetu. Jambo la pili ni kuacha kujidanganya mwenyewe. Unaweza kuwadanganya watu wote ulimwenguni, lakini kama huwezi kujidanganya mwenyewe, na wengi wamekuwa wakijidanganya kwenye mambo fulani na hata hivyo kujisababishia matatizo ya kisaikolojia wenyewe. Lakini daima jifunze kujiambia ukweli, na hili ndilo litakalo kufikisha katika kilele cha mafanikio katika maisha yako. Jambo la nne, acha kufanya mahitaji yako kwamba si kitu na mahitaji ya watu wengine na kuyaweka mbele sana, hata kama unawapenda sana. Na lazima ujifunze kujipenda mwenyewe kwanza, alafu ujifunze pia kuwapenda na wengine. Kwa hiyo mahitaji ya wengine ni muhimu sana, lakini wewe ni muhimu zaidi. Kwa hiyo weka mahitaji yako kwanza, yasolve mahitaji yako, jipende kwanza, ndipo utaweza kuwapenda na wengine pia. Na wakati wa kubadilika ni sasa na kuanza kujipenda mwenyewe. Jambo la tano ni acha kujaribu kuwa kama watu fulani maarufu duniani, pengine jifunze kuwa wewe mwenyewe. Usitake kuwa mtu fulani eti kwa sababu ni wazuri sana, ni makini sana, au ni kwa sababu ni mahiri sana duniani. Lakini ukumbuke kamwe hawa watu mahiri hao hawatajifunza kamwe kuwa kama wewe. Kwa hiyo watu watakupenda ukiwa kama wewe, sio kama watu wengine.